Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Mimi ninachoshangaa guys, ninachoshangaa kwanza, yani hawa polisi wetu wa Tanzania, hivi akili yako inakupa nini? Yani ndugu yako Mtanzania mwenzio, mwananchi mwenzio, raia wa nchi yako, hii ni nini guys? Yaani mtu unamgaragaza chini, unamgaragaza chini, unamfanya unavyotaka. Yaani hizi video guys, kwanza zinatujengea sisi, yani imeshusha thamani ya nchi yetu kikweli kweli, imeshusha thamani ya Tanzania pakubwa sana. Na hapo tulipo sasa hivi guys, tumehasarika, tumepata hasara kubwa sana, licha rais hataki kuisema na haitaki kuonyeshwa, lakini nchi imepata hasara sana. Kwa sababu gani tunavyosema nchi imepata hasara? Kila mtu sasa hivi akienda kwenye social media akiscroll, anaona picha ya Mama Samia, caption imeandikwa pale, neno lingine baya, neno lingine hivi, Samia hivi, Samia kafanya hivi, Samia kala vile, Samia kafanya kule. Yaani maneno yote yanakuwa yamejaa kwenye Google. Google sasa hivi neno ukiandika S peke yake kunatokea Samia. Yaani kwenye search engine yoyote ukienda sasa hivi ukisema usearch uandike tu S, tayari inaanza Samia inakuja, kwa sababu imekuwa ni search engine, watu wanakuwa wana search jina lile kwa wingi sana. Sio watu wana search kwa sifa, sio watu wana search kwa kumtaka yeye sana, hapana. Watu wana search kwa kuangalia kimetokea kitu gani, kuna kitu gani kimejiri, mambo yanakuwa vipi. So guys, hebu tujishike mikono kwanza, turudi nyuma guys, tunaachia nchi yetu, na sana sana polisi, video kama hizi guys, video kama hizi, yani hizi video guys, hizi video mimi nashangaa hao polisi, kwani wao walikuwa wanafanyaje fanyaje? Yani watu wameisha. Kwanza kufa, watu wamekufa, tuseme ukweli, tuseme ukweli, iwe kwa sababu siwezi kusema labda ni mtu mmoja nimemwona alikuwa anasema vile, hapana. Kila utakapouliza mkoa wowote wa Tanzania utakaouliza, wewe unaambiwa bwana fulani fulani mwanae anakosekana, au fulani fulani tumeenda kumzika leo. Mimi cha ajabu nimekuja kushangaa, polisi yeye ndo anaripoti anasema ni AI. Yaani polisi, wewe unalinda usalama wa wananchi, wewe ndo unatangulia kusema hizi video mnazoziona social media ni AI. Is that true guys? Yaani tumefikia hapo. Hizo ni chuki ambazo tunajengeana sisi wa Tanzania. Yaani damu ya mwenzio unaifanya AI ni robot. What's wrong with you? Yaani polisi, yani mimi sijui niseme nini guys. Sijui niseme nini polisi wetu. Hata kama iwe ni ukweli, iwe ni uongo, iwe ni vipi. This is not something good guys. Inaturudisha nyuma sana kiuchumi. Sasa hivi Tanzania licha tunadaiwa madeni, lakini imekuwa tumedrop hivi one time, rrr, Tanzania imeshuka mara moja. Kila kitu kimeingia kwenye hewa, kila kitu kimepanda. Kwa sababu gani? Kila mtu sasa hivi ana wasiwasi na Tanzania kuinvest, kila mtu anaogopa. Guys, kuna mambo mengi yanafunikwa hapa, hamjui. Kuna mambo mengi yanafunikwa. Tanzania tupo sehemu pabaya sana kwa time hii tuliosimama sasa hivi. Tuzidi kuiombea nchi yetu, lakini polisi walichokifanya sio kitu kizuri. Ukiona video hizi mtu anagaragara hivi chini, what is this? Huruma kweli, vijana walifanya makosa, alioiba kaiba, aliochoma tairi kachoma, aliochoma sheli kachoma, aliofanyaje, lakini sio by I say, yani sio kwa bullet na kumfanya mtu hivi, sio hivi. Kuna different way, kuna matear gas, kuna maji, yale maji ya kuwarushia, kuna nini, kuna njia nyingi sana za kuwatawanisha watu wa maandamano, lakini it's not like bullet. Bullet yani ni kitu ushamaliza, yani umekosa njia yoyote ya mtu kumdhibiti, ndio unaanza kutumia risasi, kwa sababu labda naye amekukabidhi na risasi, ndio unajizuia, lakini hawa hawana risasi. Why this?
Tanzania tunaenda pabaya sana kwa sasa hivi guys, tufanye umoja, turudishe nchi yetu as a peace as the way it was before. Nchi yetu tunaiachia inatutoka kwenye mikono. Guys, turudishe hii nchi. Mwisho wake kama tukifanya ujinga tutakuwa wakimbizi. Tukifanya ujinga wa Tanzania tutakuwa wakimbizi. Let me tell you true, tutakuwa wakimbizi kama hatujakuwa makini. Oh. Thank you very much guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video.